Mara ya mwisho Young Africans kupoteza mchezo kwenye FA ilikuwa ni Julai 25 mwaka 2021 katika uwanja wa Lake Tanganyika walipofungwa bao 1-0 dhidi ya Simba kwenye hatua fainali, bao la Tadeo Lwanga. Tangu siku hiyo Young Africans hawajapoteza mchezo wote mpaka leo, wakiwa wamecheza michezo 26 pasi kupoteza mchezo wote. Yani zimepita siku takriban 1880, yani zimepita siku takriban 1687 sawa na saa 40,488. Usiku wa kuamkia leo, Young Africans wamepeleka dhahma nzito kwa kikosi cha Polisi Tanzania wakimbangua mabao 7-1 katika mchezo wa hatua ya 32 bora. Kocha kikosi cha Young Africans anaonekana kutoridhishwa na matokeo hayo, pengine alitaka awapige hao Polisi bao 10. Mara baada ya mchezo huo kocha anasema,
No, there is no easy games. When you watch for the final score, perhaps your impression that it is an easy game.
hapana, hakuna mchezo uliokuwa rahisi.
Sure, we scored in the first play.
Ukiangalia matokeo ya mwisho labda unaweza ukapata hisia kwamba ulikuwa ni mchezo rahisi.
Sure, opened the match.
Ni kweli tulifunga katika shambulizi la kwanza, tukafungua mchezo mapema.
Police Tanzania tried to come back. They press us a lot.
Hata na hivyo Polisi Tanzania walijaribu kurudi mchezoni, walitustukiza sana.
That is the part I enjoyed the most, that they tried, and we the most part of the times were smart to press us for the right solutions.
Sehemu hiyo ndiyo inayofurahisha zaidi, kwamba walijaribu kupambana na sisi na mara nyingi tuliweza kuwa makini na kutafuta suluhisho sahihi.
And in the end, we finished with 7.
Mwisho wa mchezo tulimaliza kwa mabao 7.
Congratulations for all the team.
Hongera kwa timu nzima.
Today we gave some holidays, free day from some players.
Leo tumewapa baadhi ya wachezaji mapumziko ya siku 3, jambo ambalo ni muhimu sana kwa sababu tuko katika kipindi chenye msongamano mkubwa wa mechi katika msimu.
It's important because it's high density of the season, and we need to manage the delivery from the players.
Hivyo tunahitaji kusimamia vizuri nguvu na mchango wa wachezaji.
So I'm very happy the guys also on the field give the best they can do.
Nimefurahi sana kwa sababu wachezaji waliokuwa uwanjani walitoa uwezo wao wote kadri walivyokuwa wanaweza.
Sure, we have a lot of situations to improve.
Bila shaka bado tuna mambo mengi ya kuboresha.
It's our mentality. It's not because we win by 7 or sometimes because we draw, not everything wrong, and now it's not everything good.
Huo ndio mtazamo wetu. Sio kwa sababu tumeshinda kwa mabao 7 au wakati mwingine tunapopata sare basi kila kitu ni kibaya. Sasa sio kwamba kila kitu ni kizuri.
So this is our mentality, and we don't take out from that mentality.
Hata na hivyo ndivyo tunavyofikiria na hatutabadilisha mtazamo huo.
Thank you for all the Wananchi here to pledge from us, to live the match with us.
Ninawashukuru sana mashabiki wote waliokuja hapa kutuunga mkono na kushirikiana na sisi katika mchezo huu.
They give us a lot of power, and I'm very happy because in the end also we have the opportunity to launch
Walitupa nguvu kubwa sana. Pia ninafurahi kwa sababu mwisho tulipata nafasi ya kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji vijana kabisa wamecheza.
some young players, really youth players, and I'm happy with his performance, and they are getting confidence.
Nimefurahisha na kiwango chao na wamejijengea kujiamini kwa ajili ya siku zijazo. Kocha, leo tumeona umefanya mabadiliko kadhaa kwa wachezaji, rotation.
Coach, you today I have seen some rotations, I mean, for the players.
Je, umeridhika na mabadiliko hayo kulinganisha na kikosi chako cha kawaida?
Are you satisfied with the rotations that you did, the performance comparing to your regular squad?
Umeona kiwango kikiwa sawa au kulikuwa kuna tofauti kidogo?
Did you see the comparable or it was different?
Ndani ya timu huwa kuna ushindani mzuri wa kiafya ili kila mchezaji apate nafasi ya kucheza na kutoa mchango wake kwa timu.
Sure, inside the team there is always a healthy competition to get the job and play the most time they can deliver to the team.
Hiyo ndiyo sehemu nzuri ya kuwa na ushindani. Lazima waheshimiane, waheshimu timu na club, na kila mmoja ajitahidi kufanya bora zaidi.
This is the healthy part of be competitive.
Huo ndio mtazamo wetu.
Respect always the teammates, respect the club, the team, and do the best.
Tunaendelea kufuata njia hiyo ili kudumisha falsafa yetu.
So this is our mentality, and we follow
Kisha matokeo kama haya ya kiwango na mabao ya utokea. Sio swala la kwamba wachezaji mmoja ni bora kuliko mchezaji mwingine.
that way to keep our philosophy, and then it happens that kind of performance and the scores.
Kila mmoja atapata nafasi ya kucheza. Sio zawadi, bali ni kwa sababu anafanya kazi na anastahili kucheza.
It's not a question about that one is better than the other.
Kocha, uliwahi kuwa Sporting Lisbon katika academy, kisha ukaenda Angola na kufanya kazi katika academy mbalimbali.
Each one have the opportunity to play. It's not because we gift.
Nafikiri ilikuwa Petro de Luanda.
It's because he works and deserves.
Hapana, ilikuwa ni Primeiro de Agosto.
Coach, you have been in Sporting Lisbon Academy, then you went to Angola.
Ndio, ilikuwa huko kwenye academy. Hivi karibuni hapa kwenye klabu ya Young Africans kumekuwa na mpango wa kuwasaidia vijana kufikia ndoto zao kupitia taasisi ya GSM Foundation.
You worked in several, I mean, academy, I think was it Petro Luanda, Primeiro de Agosto, you were there at the academy.
Leo tumeona baadhi ya vijana wameletwa hapa, walipata muda na wachezaji.
And recently, Young Africans has been launching the journey for the career of the kids to reach their destiny through GSM Foundations.
Maoni yako ni yapi kuhusu programu hizi za kukuza vijana? Kwanza kabisa ninajivunia kuwa sehemu ya klabu ambayo inaangalia mustakabali wa baadaye, inayojali malezi ya vijana na kuamini kwamba vijana wanaweza kupewa nafasi ya kukua kwa kupata elimu, kujifunza mpira miguu na kuwa sehemu nzuri
And you've seen today, we brought some kids here. They had some times with the players. What is your comment about these programs when the club, they launched the program for the youth to develop?
First of all, I'm very proud to belong to the club, to look for the future, look for the formation, look for young boys, and believe can deliver to the citizens opportunity to grow with education and learning football and become a good part of the society.
sana ya jamii. Kwa hiyo ndio ninajivunia hilo. Hongera sana kwa klabu, na ninaamini kwamba katika siku zijazo ningependa kuona vilabu vingine vikifuata mtazamo huu, kama vilabu vikubwa Tanzania vikifuata njia hii, kuwapa vijana mazingira bora, vifaa bora na makocha bora wa kuwafundisha. Basi kwa hakika, kwa shauku kubwa ambayo Tanzania wanayo kwenye mpira wa miguu, katika miaka ijayo Tanzania itapiga hatua kubwa sana kwenye soka.
So yes, I'm proud of that. Congratulations to the club. And I believe in the future, I hope other clubs also follow the same perspectives, because if other clubs and the big clubs in Tanzania also follow that perspectives, work to give better conditions, better facilities, better coaches working with To the boys, and for sure that passion Tanzanian citizens have from football in incoming years, for sure Tanzania will grow a lot.
Swali la mwisho kocha, Casemiro anakuhitaji. Leo Casemiro amefunga bao lake la kwanza kwa klabu na huenda akawa mchezaji mdogo zaidi kufunga bao kwenye miaka 5 hivi karibuni. Maoni yako ni yapi kuhusu kiwango chake? Ninafurahi sana kwa Casemiro. Bila shaka nadhani kila mtu anafurahi kwa Casemiro na Ninju, hata Shehan, ingawa yeye ni mkubwa kidogo kuliko Casemiro na Ninju. Casemiro na Ninju ni vijana wadogo sana.
Last question, coach.
Pia Joseph alikuwa hapa na timu, tulimpa nafasi pia George.
Casemiro, Ninju. Today, Casemiro, first goal for the club. Might be the youngest player for the club for recent players.
Kuna wachezaji wengi katika academy wenye uwezo mkubwa sana.
What's your comment of the
I'm very happy. I'm very happy with Casemiro and with all, but for sure is, I think everybody are happy with Casemiro, Ninju, even Shehan is a little bit more elder than Casemiro and Ninju.
Hii ndio kazi ya academy, wanafanya kazi kubwa kutupatia wachezaji wenye vipaji ili wakuwe pamoja na sisi. Kwani nawashukuru sana, na pia wale wanaofanya kazi katika academy wanafanya kazi nzuri. Nadhani ni ishara kwa kila mtu kuamini katika miradi ya kukuza vijana.
Casemiro and Ninju also, Joseph was here with the team.
Mwisho, ninafurahi sana kwa Casemiro na pia Ninju, hasa kwa sababu ni vijana wadogo sana.
Also, we launched George. There is other players in academy also with the potential.
Ukiangalia timu nyingine, wakati mwingine umri wa wachezaji unaonekana kushangaza, lakini ukiwaangalia vijana halisi unagundua ndio.
This is the work of academy. They work a lot to give us players with talent to grow with us.
Kwa hiyo ninafurahi sana na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja.
So I'm very happy.
Asante sana kocha, asante sana kwa kila kitu.
Thank you also for the guys who work in academy.
Huyu ni kocha Pedro mara baada ya kuzungumza na wanahabari Young Africans mara baada ya mchezo huu.
Also, I think is a sign for everybody believes on the young project.
Watajiandaa sasa kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo ambayo itaanza hivi karibuni.
So in the end, I'm very happy with Casemiro for sure, and Ninju, especially because they are really young boys.
Na mimi naomba nikwambie kwamba ili kutazama hizi mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara na nini, tunahitaji kuwa na TV bora, na TV bora inatoka pale JR Enterprises tunaopatikana pale ushirika wa Neema.
If you watch for other teams, sometimes the age is a little bit strange, but when you look for that boys, they are really young boys. So I'm happy with them, and let's proceed with the
Huku tunauza na kununua bidhaa za electronics na furniture aina zote.
Thank you, coach, and all the best. And
Kwa hiyo tutapata makabati ya nguo, makabati ya vyombo, kitchen cabin, bed sofa na box bed, TV showcase, sofa aina zote, lakini utapata magodoro size zote, TV size zote, sabufa aina zote, fridge pass, extension cable, TV fridge guard, oven na majiko ya gesi, ita pamoja na blender. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu ya 07 63 15 30 39. Utatupata hapo JR Enterprises.